Live updates kutoka nchini Kenya, King Soloko TV, tumepata taarifa kwamba Loveness Tarimo mtunisha misuli ameshinda na kushika nafasi ya tano kwenye mashindano ya utunishaji wa misuli pale nchini Kenya, ambapo ameshika nafasi ya tano na kushinda kiasi cha shilingi 15,000 ya Kenya, ambapo kikonvert kwa ile ya Tanzania ni zaidi ya 300,000. Na Loveness Tarimo amewashukuru Watanzania wanaoendelea kumsupport na kumshika mkono kwa namna moja ama nyingine katika sanaa hiyo, licha ya kwamba anapitia changamoto, huku wengi wakisema kwamba huyu sio mwanamke. Changamoto kama hiyo pia alishawahi kuizungumzia kwamba mtu aendelee kuamini hivyo, lakini ameshamaliza kuzungumza kwamba ana jinsia ya kike, hivyo haina haja ya kubishana sana. Alisafiri kwenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya utunisha misuli kwa wanawake na akaibuka mshindi wa tano. Mtazamaji, una maoni gani? Toa comment yako, usisahau kusubscribe na kushare nasi zaidi hapa King Soloko TV.